Mwamba Saido Ntibanzokiza, kiungo mshambuliaji wa Simba, amefungukia hatima yake kwa kuweka wazi kuwa kuna mambo mengi yalikuwa yanasemwa juu yake, lakini kazi yao ni moja tu, kuhakikisha wanapata matokeo katika mechi wanazozicheza. Ipo wazi kwamba Ntibanzokiza ni chaguo la kwanza la kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda, lakini hakuwa katika mechi za ushindani za hivi karibuni kutokana na kutokuwa fiti. Tayari amesharejea kwenye ubora wake na ameanza kucheza. Kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita Gold uliochezwa uwanja wa Azam Complex, wakati ubao ukisoma Simba 4-1 Geita Gold, Ntibanzokiza alitupia mabao mawili kwenye mchezo huo na mabao mawili yalifungwa na mwamba Ladack Chasambi. Habari zinaelezwa kuwa miongoni mwa nyota ambao huenda wakapewa mkono wa asante ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja na Saido Ntibanzokiza kwa kile kinachotajwa kuwa uwezo wake umechuja na umri kwenda, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya kucheza mechi 23 za Ligi Kuu Bara, Ntibanzokiza alitupia jumla ya mabao 9 akiwa ni namba 1 kwa vinara wa utupiaji baada ya mwamba Jean Baleke ambaye alikuwa amefunga mabao 8 kuwa hayupo ndani ya kikosi cha Simba. Kiungo huyo amesema, mapema kabisa tulipoteza mchezo wetu na tukafungwa, lakini tunamshukuru Mungu, mwisho tuliweza kupata ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hii inatufanya tuzidi kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwa ajili ya mechi zinazofuata kila wakati. Ikumbuke kwamba wapinzani wetu walipata bao kipindi cha kwanza na kuonyesha kuwa wanahitaji kulinda ushindi huo, kwa kuwa walipopata bao walianza kujilinda kwenye mchezo mwanzo mwisho. Tulipambana katika mchezo wetu dhidi ya Geita Gold na tumeona kwamba ilikuwa katika kazi kubwa kutafuta bao, na tukakubaliana kwamba lazima tupate ushindi, na tulipopata ushindi wa mabao 4 pamoja na pointi 3, hilo lilikuwa jambo kubwa kwetu. Kikubwa katika mechi zetu ambazo tunacheza yanasemwa maneno mengi sana, lakini tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Na kuhusu mambo mengine ambayo yanasemwa juu yangu, tusubiri na tuone, ukifika wakati kila kitu kitakuwa wazi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.